We call a Midas touch. Dr. Opwora recalled that we established a similar institution in Ugunja. And Baba came to open it 3 years ago. That institution, as we speak now, has got 1,500 students. That is what you call Midas touch. Whatever Baba touches, flourishes. Oh, come on. Si namna hiyo? Baba akigusa tu kitu namna hii, inaenea. Kwa hivyo hii shule, hii college itakuwa college ya kimataifa. Itakuwa college ya kimataifa. The most important thing, Dr. Opwora and the principal, Madam Tabitha Maina, we would want the government to invest adequate resources in these institutions. At the time of budgeting, we want to ensure that you have got enough money to address all the requirements of these institutions. Because NGCDF can only do a little bit. But the bulk of the work must be done by the ministry and the State Department of Vocational Training. Finally, sisi hatuna wasiwasi hata kidogo kama wanachama wa chama cha OD. Si hapa ni ODM peke yake? Si hakuna chama ingine hapa? Hapa ni ODM. Na Nairobi nzima ni ODM. Sisi kiongozi wetu atabaki Baba Raila Amolo, mvua inyeshe isinyeshe. Si namna hiyo? Tuwe na giza ama iwe mchana, Baba atazidi kuwa kiongozi wetu mpaka tuhakikishe ya kwamba tumefika mahali tunapoelekea. Kwa hiyo haya ni machache, asanteni sana wananchi wa Kibra na Mheshimiwa Peter Orero. Huyu ni mbunge shupavu. Huyu mbunge ana msimamo kamili. Ni mtu yule ambaye ukienda naye safari hawezi kuacha barabarani. Atahakikisha amefika na wewe mwisho wa safari. Kwa hivyo muendelee kumshika mkono, aendelee kufanya maendeleo na nyinyi mkiwa ndani ya chama cha OD. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Majority Leader, huyo ndio majority wetu.